Kazi yako bado haijafa, kazi yako bado haijaharibika, ila sisi tunaiona kazi yako imelala tu, imelala tu.
Your job is just sleeping. Just sleeping.
Nataka nizungumze kwa haraka kuhusiana na somo la kuhuishwa,
I want to quickly talk about revival.
na huo ndio unabii ambao umeshuka ndani ya baba yetu,
And that is the prophecy that has come upon our Father.
na ninaamini ya kwamba huo unabii una kusudi juu ya maisha yako.
And I believe that that prophecy has a purpose upon your life.
Hakuna jambo ambalo linaweza kutoka kwa Mungu lisilokuwa na sababu.
There's nothing that comes from God that doesn't have a purpose.
Kuna watu wanakwenda kuinuliwa leo.
There are people who are going to be raised today.
Mungu huwa hafanyi kazi kwa kubahatisha.
God does not do his job anyhow.
Wako watu wake ambao wamekusudia kuwainua leo.
He has a purpose for raising his people today.
Kama ni kitu chenye uhai
If it is something that is of life,
kilikuwa kimedhoofika, basi kinarudishiwa uhai.
it is being resurrected again.
Ndiyo maana halisi ya kuhuishwa.
These are the intentions of being revived.
Na mimi niseme Jumapili hii ya leo,
And let me say today, Sunday,
nikiwa katika madhabahu kuu
when I'm on the pulpit, high pulpit
ya makao makuu,
of the headquarters,
mahali ambapo makanisa yote Uweza wa Bwana Tanzania
where are all the churches of Uweza,
yanapatia upako, na mimi nikiwa hapa nitabiri juu yako ya kwamba unakwenda kuwa hai,
they get their anointing. As I am here, let me prophesy to you that you're going to be alive.
unakwenda kuwa hai, unakwenda kuwa hai.
To be alive. You're going to be alive.
Huduma yako inakwenda kuwa hai, kipawa chako kinakwenda kuwa hai,
Ministry is going to be alive. Servanthood is going to be alive.
ofisi yako itakuwa hai, ndoa yako itakuwa hai, uchumba uliokuwa umeteteleka unakwenda kuwa hai.
Your office will be alive. Your marriage will be alive. Courtship will be alive.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
Nikuombe tuende sambamba.
Let us go together.
Mungu wa mahali hapa mimi namwaminia sana.
The God who is here, I trust in him.
Mungu wa uweza wa Bwana mimi namwaminia sana.
God of Uweza Bwana, I trust him.
Mimi mwenyewe najua mahali aliponitoa.
I personally know where he brought me from.
Mimi mwenyewe nina ukiri wokovu ulioko mahali hapa.
I personally can know the salvation in this place.
Nataka nikuombe neno moja tu.
I want to ask you one thing.
Twende sambamba Jumapili ya leo.
Let us to go together to today's service.
Kuna kitu kinakwenda kutokea.
There's something that is going to happen.
Usikubali kuondoka kama ulivyokuja.
Do not agree to go as you came in.
Lazima ujisikie ndani yako kuongezeka.
You have to know that you're going to increase.
Lazima ujisikie ndani yako kuinuliwa.
You have to feel that you're going to be a
Uone kupandishwa kwa viwango vya juu.
so that you may see you going to the next level.
Uone kurejeshewa.
So that you may see revival.
Urudishiwe kisimati chako cha biashara.
So that you may have your star in your business.
Biashara yako irudishwe mahali pake.
So that your business may stand again.
Nyota yako iliyokuwa imefifia ikahuishwe Jumapili ya leo.
Their star, may your star shine again.
Kiwango cha masomo ya mtoto wako kilichokuwa kimeanza kushuka kihuishwe Jumapili ya leo.
May your children
Kama kuna mtu mwenye imani aseme amen.
say amen.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Say, I receive in Jesus' name.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Say, I receive in Jesus' name.
Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Say, let it be so in Jesus' name.
Sema yakatimie leo kwa mwanangu kwa jina la Yesu. Yakatimie leo kwa mtoto wangu kwa jina la Yesu.
Let it be so in Jesus' name.
Mtoto wangu arudishwe kwenye namba 1, 2 na 3 kuanzia nyingine.
May my child be the head and not the tail.
Mungu akapata kutenda leo.
May God do well today.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize vizuri.
Listen to me very well.
Nafsi za watu zilikuwa zimezimia.
The souls people were dim.
Nafsi za watu zilikuwa zimekufa.
People's souls had died.
Mambo fulani ya watu yalikuwa yamekufa.
There are certain things that had died.
Na Roho wa Mungu ananishuhudia nikiwa hapa madhabahuni.
And the Spirit of God is telling me while I'm on the pulpit,
Kuna watu wameona mambo yao yamebadilika.
there are people who have seen their things change.
Kuna watu wanaona mambo yao yameshuka.
There are people who have seen their things have gone down.
Hata wao wanakiri ya kwamba wakati nafungua biashara kulikuwa na kaunafuu nafuu,
And they also admit, as I opened my business, things were going well.
lakini sasa hivi mambo yamekuwa magumu.
But right now, things are becoming hard.
Na mimi nataka nikwambie, kuhuishwa ni kurudishwa katika hali yako ya kale.
I want to tell you, to be revived is you to go back in your past life.
Lazima nafsi yako ikahuishwe.
Your soul must be revived.
Kuna watu walikuwa wamechoka hata kumtumikia Mungu.
There are people who are tired in serving God.
Kuna watu walikuwa wamekata tamaa hata kutoa zaka.
There are people who weren't able to tithe.
Shetani amewadhoofisha hata kumtolea Mungu zabihu.
The devil has made them not to even give.
Shetani amewatenganisha na madhabahu ya Bwana.
The devil has abstained them from coming to the altar of God.
Lakini Mungu aliyeko ndani ya Nabii Amosi
But the God who is in the prophet Amos
amesema lazima huduma yako ihuishwe tena.
says that you have to be revived again.
Lazima utumishi wako uinuliwe tena.
Your servanthood must be revived again.
Maana baraka zako zilikuwa katika kumtumikia Mungu.
Because your blessings were in serving God.
Tangia uanze kupata malinjilinji kwenye kumtumikia Mungu na baraka zako zimeshuka.
When you shook in serving God, even your blessings came down.
Na kuanzia uanze kupata changamoto kwenye kutoa zaka na baraka zako zimeshuka.
And when you stop paying your tithe, your blessings have decreased.
Shetani amejitahidi kukutenganisha na madhabahu.
The devil has really tried to.
Mungu naye Jumapili ya leo anaenda kuinua kipawa chako.
The God you have this Sunday is going to raise your
Uanze kumtumikia Mungu kwa moyo mpya,
so that you may start serving God with a new heart,
kama vile ulivyokuwa unamtumikia zamani.
as you were serving him in the past.
Na Mungu aanze kukubariki kama alivyokuwa anakubariki zamani.
May God bless you as he was blessing you in the past.
Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele.
Give God a big hand clap.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. A big restored.
Isomee kitabu cha Marko sura ya 5 21 mpaka 24.
Let's go to Mark 5, 21, 24.
Itasoma kwa uweza wa Bwana.
Ndio.
Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo,
Ndio.
wakamkusanyikia mkutano mkuu,
Wakamkusanyikia mkutano mkuu,
naye alikuwa kando ya bahari.
naye alikuwa kando ya bahari.
Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi,
Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi,
jina lake Yairo.
jina lake Yairo.
Hata alipomwona
Alipomwona
akaanguka miguuni pake,
akaanguka miguuni pake, akimsihi sana, akisema,
akimsihi sana, akisema, binti yangu mdogo
binti yangu mdogo
yu katika kufa,
yu katika kufa,
na kuomba uje
naomba uje
uweke mkono wako juu yake
uweke mkono wako juu yake
apate kupona.
ili apate kuhuishwa.
Na kusihi.
Na kuomba.
Kaenda pamoja naye,
Ndiyo.
mkutano mkuu wakamfuata
Mkutano mkuu akamfuata
wakimsongasonga.
wakimsonga songa.
Amen.
Soma mstari wa 35.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa masunagogi
Ndiyo. Wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema,
wakisema, binti yako amekwisha kufa,
we Yairo, binti yako amekwisha kufa,
kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
usimsumbue mwalimu, maana binti yako amekwisha kutwaliwa.
Amen.
Twende.
Lakini Yesu aliposikia lile neno
Lakini Yesu aliposikia lile neno likizungumzwa,
likinenwa, Akamwambia mkuu wa sinagogi,
Akamwambia mkuu wa sinagogi,
usiogope, amini tu.
usiogope, amini tu. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele.
Give God a good hand clap.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri, haleluya.
Give A good hand clap. Hallelujah.
Hebu niseme na wewe leo, mtu wa Mungu,
Let me speak to you today, child of God.
nikuombe na mimi Jumapili ya leo,
Let me also request you in today's service.
hebu amini,
I want you to believe.
amini tu.
Just believe.
Haijalishi hali ya maisha imefikia stage gani,
It doesn't matter what kind of level that you've gotten into your life.
amini.
Just believe.
Kuamini ndicho kitu kitakufanya leo
To believe will make you
uone baraka ndani yako,
to see the blessings in you.
uone kitu kinaingia ndani yako,
To see that something new has placed your life.
uone badiliko linaingia ndani yako.
You will see change coming to your life.
Najua pengine unaweza kuwa umefika hatua ya kukata tamaa
Maybe you've reached in a situation by where you want to,
na ukawa unachukulia mambo yote ni ya kawaida,
and you feel like everything is normal.
lakini nataka nikwambie,
But I want to tell you,
Yesu alijua silaha ambayo inaweza kuleta mabadiliko
Jesus knew the weapon that will bring change.
ni Yairo kuamini.
It is you to believe.
Haijalishi ameambiwa ya kwamba mwanaye amekufa,
He didn't care that whether he was told that his child died.
haijalishi amekatishwa tamaa,
It doesn't matter that he was
lakini Yesu anamsihi Yairo aamini tu.
But Jesus told Jairus that you only have to believe.
Na mimi niseme na wewe Jumapili ya leo,
And let me talk to you this Sunday.
amini tu, kuna jambo linakwenda kutokea katika maisha yako.
Just believe. There is something that is going to happen to your life.
Matumbo yaliyokufa yanahuishwa Jumapili ya leo.
Big things that die are going to be revived on this Sunday.
Mwakani majira kama haya utapakata mtoto mzuri.
Next year, time like this, you will have a baby.
Matumbo yaliyokufa yanakwenda kuhuishwa leo.
The stomachs that had died, they are going to be revived today.
Mwakani majira kama haya unanyonyesha mtoto wako.
Next year, a time like this, you will be breastfeeding your child.
Mwenye imani aseme amen.
Let the person of faith say amen.
Amini tu Jumapili ya leo,
Just believe this Sunday.
iko nguvu kutoka kwa Mungu inashuka kwako.
There is power from God coming to you.
Mungu ana kusudi na maisha yako.
God has a purpose for your life.
Mungu hajawahi kukuwazia mabaya.
God has never thought bad things about you.
Mawazo yake kila siku ni mema.
His mind about you is good.
Mawazo yake juu yako kila kukicha ni mazuri.
He thinks well of you every morning.
Kwa hiyo Mungu anakwenda kutenda mambo mazito juu yako
So today God is going to do you well.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus' name, Son of the living God.
Malizia msomaji.
Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi,
Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi,
akaona ghasia
akaona ghasia,
na watu wakilia
watu wamejaa pale,
wakifanya maombolezo makuu.
watu wanalia, wanaomboleza.
Alipokwisha kuingia,
Ni kweli kabisa mtoto wa Yairo amekufa. Alipokwisha kuingia
Jairus' child died, but when he came in,
akawaambia,
akawaambia,
mbona mnafanya ghasia na kulia?
ngoja, mbona mnafanya ghasia, mnalia namna hii?
why are you crying?
Kijana hakufa.
Naam,
Kijana hakufa,
kijana hakufa.
bali amelala tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa nisikilize,
Listen to me.
watu wanaokuchanganya
People who are laughing at you,
ni watu wa mataifa.
they are people of the earthly people.
Imani zao ni tofauti na ya kwako.
Their faith differs from yours.
Watu wanaokuchanganya
The people who laugh at you, they are people of this.
ni watu wa mataifa, ndio wanaokuombea wewe uchanganyikiwe.
They are people who pray badly for you.
Lakini nataka nikwambie,
But I want to tell you,
utumie vizuri muda huu,
you have to use wisely this time.
muda ambao umeupata wa kuingia madhabahuni,
The time that you have gotten to come into the altar,
utumie vizuri,
use it very well.
maana watu tulioko madhabahuni
Because the people who are at the altar,
tunaomtumikia Mungu,
the people who serve God,
mtazamo wetu ni tofauti na wapagani.
we have a different ideas from them.
Mtazamo wetu ni tofauti na ndugu wanaokukatisha tamaa.
We have a different perspective from the people who let you down.
Mtazamo wetu ni tofauti na jamaa zako wa karibu.
We have a different perspective from the people who are next to you.
Ndugu zako wa karibu wanaona wewe umefilisika.
The people who are close to you feel like you have failed.
Ndugu zako wa karibu wanaona wewe umeisha.
Your close relationships see that you have, you're down.
Lakini nataka nikwambie leo,
But I want to tell you today,
sisi hatuoni kama wewe umefilisika.
we do not see that you have failed.
Sisi hatuoni kama wewe umekufa.
We do not see that you're dead.
Sisi hatuoni kama mtoto wako amekufa.
We do not see that your child is dead.
Sisi hatuoni kama mtaji wako umekufa.
We do not see that your capital has died.
Sisi tunasema mtaji wako umelala tu.
We say that your capital is just sleeping.
Tunasema biashara yako imelala tu.
We say that your business is just
Yes, yes.
Tunasema kipawa chako kimelala tu.
sleeping.
Jesus, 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 Jesus.
Just say that your talent is just sleeping.
Tunasema ndoa yako imelala tu.
Say that your marriage is just
Ndio.
Tunasema utumishi wako bado upo, ila umelala tu.
sleeping. Say that your service is there, but it's still sleeping.
Hebu sema amen. Sema amen.
Say amen.
Kazi yako bado haijafa, kazi yako bado haijaharibika, ila sisi tunaiona kazi yako imelala tu.
Yes. Ndio.
Your job is just sleeping.
Imelala tu.
Just sleeping.
Imelala tu.
Just sleeping.
Nasema imelala tu.
Your job is just sleeping.
Wala usiungane na watu wanaokuvunja moyo.
Do not join
Ndio.
Wewe angalia Nabii Amosi, yeye anasema imelala tu.
the people who are letting you down.
Yes, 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 yes.
Just not look at the person
Sema amen.
sleeping. Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Nisikilize vizuri.
Listen to me very well.
Kuna watu wanaumwa pressure, kuna watu wanaumwa sukari na magonjwa mengine mbalimbali,
There are people who have pressure. There are people who have diabetes and other diseases.
na wamekatiwa tamaa, na wao wenyewe wamekata tamaa.
And
Nataka nikwambie leo, hata kama ndugu zako wamekukatia tamaa,
I want to tell you today, even if your relations have failed you,
hata kama ndugu yako ni mgonjwa na amekata tamaa, nataka nikwambie maono yako yasione kama jamii inavyoona.
even if your relative is sick, I want to tell you, you don't have to see as they see.
Sisi tunaye Mungu ndani yetu, tunaye Yesu ndani yetu.
We have God in us. We have Jesus in us.
Yes.
Watu wanapoona amekufa, Yesu aliyeko ndani yetu anaona amelala
Jesus.
When
tu.
Amina, amina.
Jesus says they see, we they are just sleeping.
Sema amelala tu. Nataka nikwambie hata huo ugonjwa ulioko ndani yako sio wa kufisha, japo wengine wanakutisha, unajua ya kwamba ni wa kufisha.
I want to tell you that
Nikutabirie ya kwamba huo sio wa kufisha, umelala tu.
Yes. Jesus.
disease in you is not going to kill you, it is just making you sleep.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Give Jesus a big hand clap.
Malizia msomaji.
Please read.
Wakamcheka sana.
Wakamcheka sana. Najua, unajua, ngoja nikuibie siri.
Let me tell you something.
Unaweza kuwa umeenda kwenye maombi ya kuhuishwa, watu wanacheka.
Maybe you've gone to revival prayers and people will laugh at you.
Yaani kama warokore kuchanganyikiwa, mmechanganyikiwa kweli.
They feel like you've gone mad.
Ndugu yako ni mgonjwa, unampeleka kwenye maombi, wanacheka kweli.
Maybe your relative is sick and you've taken them to prayers and they laugh at you.
Dukani kwako unaita nabii kuja kuombea, wanacheka kweli.
You call a prophet to pray for your business and they laugh at you.
Hiyo isikushangaze mpendwa.
Let that not Discourage you.
Hata Yesu walimcheka kweli,
They also laughed at Jesus
kuona anaingia kwenda kuombea mtu aliyekufa,
when they saw him going to pray for a dead person.
anaingia kwenda kuhuisha mtu ambaye amekufa,
He went to revive a dead person.
wakamcheka kweli.
They really laughed at him.
Na wewe pengine unaweza kuwa umechekwa, familia yako wamekucheka, na wengine wana watoto wao ambao hawataki kusali wanawacheka.
And maybe you've been laughed at. Your family has laughed at you. And others don't have one, they have children who don't want to pray, they laugh at them.
Usiogope kuchekwa,
Do not, do not,
Yes.
usishangae kuchekwa.
do not fear to be laughed at.
Twende tujifunze kwa habari ya Yesu. Twende msomaji.
Naye alipokwisha kuwatoa nje wote,
Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, nendeni mkachekee nje. Akasema nendeni mkachekee wapi?
He told them to go laugh outside.
Mlikuwa mnalia, mimi nimeingia mkaanza kucheka, nendeni mkachekee nje.
You were crying, now you're laughing. Go laugh outside.
akamtwaa baba yake yule kijana na mama yake na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana.
Ndio, ndio, ndio.
Akamshika mkono kijana,
Akamshika mkono kijana akamwambia,
akamwambia, Talita kumi.
Talita kumi.
Tafsiri yake, msichana nakuambia,
Tafasiri yake, msichana nakwambia inuka.
inuka. Mara akasimama yule kijana
Mara akasimama yule kijana akaenda.
akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na sisi tuseme ya kwamba Talita kumi, hebu sema amen.
Even us, let us say, say amen.
Talita kumi kwenye uchumi wako, sema amen.
To your business, say amen.
Talita kumi kwenye utumishi wako, sema amen.
To your business, say amen.
Talita kumi kwenye kazi yako, sema amen.
To your job, say amen.
Talita kumi kwenye biashara, sema amen.
Business, say amen.
Uchumi wako inuke, sema amen.
Your finances raise.
Biashara yako inuke, sema amen.
Your business raise.
Watoto wako wakainuliwe tena, sema amen.
Your children raise.
Talita kumi kwa watoto wako, sema amen.
Say amen.
Talita kumi kwenye tumbo lako la uzazi, sema amen.
Amen.
Talita kumi kwenye maisha yako, sema amen. Talita kumi kwenye tumbo la uzazi, sema amen. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.